Wamepewa nafasi katika vilabu vyao. Naanza na Kibabage. Kibabage ni Mtanzania, kapewa nafasi kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, lakini ukiangalia anayoyafanya hayaendani kabisa. Huyu ni beki ambaye kapewa nafasi aipiganie, aonyeshe uzalendo wake, awaonyeshe ushawishi kwamba na sisi tunaweza tukapunguza wageni na sisi wazawa tukaonyesha vitu. Hamna kitu, kashindwa.
Bado wazawa hawashawishi.
Tuanze na huyo, tusiende kwenda mbali. Unamuona Shomari Kapombe, bado upigaji wake beki mbili, lazima tutafute beki wa nje. Upigaji wake bado anakalili, anakimbia na kwenda kwenye kibendera, kwamba yeye ni kumwaga maji tu, ambavyo yaani anakaa kuwasubiri watu wamwage maji, hata kuna mtu yeye analimwaga tu, lingine linaenda lingine haliendi. Kwa hiyo wazawa hawana uchungu na maisha ya mpira wa sasa uliojaa sumu ni kibao.
Swala ni uchungu au swala ni uwezo?
Hawana uchungu, hawajitumi na hata uwezo. Kwa nini akose uwezo? Wewe ni kijana, kwa nini ukose uwezo? Ni kulizika, kutojituma. Wachezaji ni wengi wenye vipaji vikubwa, wameiga kama wakinajibu walivyo, kwamba mchezaji hataki mazoezi, yeye ni star, ameshajiona, basi kisajiliwa Simba na Yanga kamaliza, hana machungu ya kwenda mbele. Kwa hiyo tuseme kwamba wazawa hawajitumi, hawajitambui. Ehe, umeitwa Kilimanjaro Stars, wangetakiwa waonyeshe vitu vya maana, vitu vikubwa ambao ni vijana wengi, lakini hawakufanya lolote. Uwezo kwanza, ule mpira niliona, niliangalia mechi ya kwanza dakika 90 wakicheza Tanzania bara na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Ule mpira nilivyouona uwezo wako ni kama daraja la 4. Yaani uwezo kama hizi ligi inayochezwa nani wilaya ya Kinondoni, Daraja la 4, yani mpira ulikuwa hauna macho, watu wote wanakwenda kimbuzi mbuzi, mpira ukiwa kulia wote wanahama kulia.
Wilaya daraja la 4. Ngazi ya wilaya. Kulia.
Mpira ambao hauna ufundishaji, mpira ambao hautengenezi nafasi, wote wanafuata mpira ambao ulikuwa unachezwa mwaka 1969 huko kabla tujazaliwa. Ndio mpira ambao niliuona. Kwa hiyo nikakata tamaa, hata mpira mechi ya pili sikuja kuiona. Ni takataka iliyoonyeshwa pale. Mimi nimekaa ligi daraja la 4, tumecheza ligi daraja la 4, tumekwenda ligi daraja la 3 mkoa, timu iko mkoa. Najitahidi coaching, nafika uwanjani saa 9:30. Wachezaji wanakuja saa 12 kasoro, anataka acheze mpira. Nikimkimbiza nikampa apate fitness. Mchezaji kama walikuwa 20, kesho watakuja 10 au 8 ndani ya uwanja.
Wazawa
Sio hapo tu, nimeanza na timu ya Tegeta, Tegeta Combine. Mfumo huo huo nimeenda na Farudume, mfumo huo huo. Kwa hiyo hawataki wafanye physical, ndio inayokwenda kukujenga misuli yako iweze kuhimili.
Mazoezi.
Yeye anataka aje uwanjani achezee mpira tu basi. Unamwambia nataka utengeneze, uruke koni pisiki, iende rudi, zunguka uwanja kwa mapande, nagawa mapande 4. Kesho kama walikuja 20 watakuja 8. Kwa hiyo hicho kitu mpaka nakwenda kwenye mechi, viongozi wanaenda kuniambia huyu acheze, huyu. Sasa namuuliza huyu, tumefanya mazoezi siku 7 hajacheza hata siku moja. Anaingia hivyo hivyo, dakika 40 ulimi umemchomoka. Naamua kumtoa, naingiza yule ambaye anafanya mazoezi kwenda kuziba kile mkoba. Tunamwamini viongozi hao. Nikaamua nimwage manyanga nikae pembeni. Kwa hiyo wachezaji hawa wanakuanzia hawataki usumbufu, na lazima no pain no gain.
Mazoezi. Game.
Bila kuumia huwezi ukatengeneza kitu kilicho bora. Mchezo aina yote, castle draft na bao basi.
Unacheza umekaa.
Hiyo ndio michezo ambayo ni ya uvivu. Lakini unataka boxing, unataka lazima uwe na physical fitness ndani ya mapafu, misuli, moyo lazima vijengeke, kupumua, kukimbia, misuli kuachia. Kwa hiyo huo ni uvivu ambao wameuzoea na hawana uchungu. Mpaka vijana wengine unamuona na kipaji, namuelekeza wewe, kesho njoo saa 10 nianze na wewe nikupe vitu.
Na wewe.
Kocha sijui sijara sasa. Hujara, naambia wakina Shabalala wamejenga magorofa, wana magari, wanaishi maisha mazuri. Waliumia wakina Samatta. Sasa wewe unataka kiulaini kama hivi? Sijui nauli haya 2000 hii.